Wapi? Msaada wangu wote kusaidia leo ndo unanifanyia haya Nyaki. Si ungeniambia mapema kuliko unachonifanyia sasa hivi, unaniwekea tu machungu moyoni mwangu Nyaki. Fungua mlango basi. Kwa unielewi ninachokiongea? Unisikii ninavyogonga mlango Nyaki? Fungua mlango. Asante. Nashukuru. Tutajua na polisi.
Karibu. Nasikia umenitafuta mara nyingi sana. Ulikuwa unasemaje?
Ni kweli nilikuja, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Unaweza kuendelea.
Ni muda mwingi nimekuwa nikikufuatilia tokea ukiwa masomoni, nilikuwa nakusubiria kwa sababu niliamini siku moja nitakuwa na wewe, kwa sababu naamini wewe utakuja kuwa mama bora wa watoto wangu, na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinafanya muda wote nakufuatilia, kwa sababu nakupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu. Nahisi
Nimekusikia vizuri na nimekuelewa. Ila nasikitika kwamba kukuambia kuwa haitawezekana.
haiwezekani kwamba una mtu tayari uko naye kwenye mahusiano au ni muda bado? Maana kama swala la muda niko tayari kukusubiri.
Nimekwisha kwambia haiwezekani, tafuta mtu sahihi wa kuwa naye. Nadhani nimemaliza. Uwe na wakati mwema. Nipishe nivae. Nipishe nivae.
Jamani dada, kwani si unaweza ukavaa hata mimi nikiwepo? Kwani kuna shida gani?
Kuna sehemu nataka kwenda. Nipishe nivae.
Wewe chukua nguo uvae. Sio wote si wanawake. Mimi si mtu mzima pia, mimi sio mtoto dada.
Sawa. Swala sio mtoto au nini, nipishe nivae. Sikia, nipishe nivae.
Shemeji, usikate tamaa. Nadhani hujamjua vizuri dadangu Nice.
Sofia, unajua jinsi gani nampenda dada yako, na nimemsubiria muda wote huu wakati yeye yupo shule, lakini yeye wala haonyeshi hata dalili za kunifikiria. Hana hata mpango na mimi. Mi dada yako nampenda, ndio maana nimemsubiria muda wote huu. Ndio maana nimekuwa nikikutuma hata wewe mpelekee zawadi.
Nachokuomba mimi usikate tamaa. Nadhani hujamjua vizuri dadangu Nice. Dadangu kasoma shule za dini, shule za seminari. Kwa hiyo kwenye hivyo vitu ni mgeni kabisa. Yupo sana kwenye dini. Sikatai, mimi pia nilikuwepo hivyo hivyo. Lakini toka nijue raha ya mapenzi, ondoa shaka juu ya hilo. Naamini siku mtakuwa wote na mtafurahia mahusiano yenu.
Najua unanifariji tu, ila dada yako hanipendi. Sidhani kama kuna hata nukta ya akili yake inaniwazia mimi.
Halo. Ndiyo, njema tu. Aha. Sijakuelewa.
Vipi, mbona umebadilika ghafla? Shida?
Simu za ofisini.
Vipi, ushapata kazi?
Si bora ningekuwa nimepata hata hiyo kazi. Unajua nimekwenda ofisini kuomba kazi. Baada ya kupata kazi ananiletea habari za mapenzi. Ndipo ndo nazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Asa dada, hapo unapofeli ni wapi? Si kitu cha chapo tu.
Wewe unajua unachokiongea wewe?
Yaani dada wewe. Yaani kitu kidogo unasugua kichwa.
Sasa kwa nini isingeanza kazi alafu baadaye alete habari za mapenzi?
Lakini huwezi ujua akili ya mtu ipoje. We kubali. Pengine unaweza ukabahatika ukapata kazi. Yaani unapofeli ndo hapo tu. Njoo.
Sofia, hebu acha kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Umenitoa huko, umeniambia dada yako yuko hapa.
Bana.
Serious.
Yeah, njoo. Karibu.
Karibu.
Mbona umeniita hapa na dada yako hayupo?
Kwani na sasa? Sikia. Mimi leo natoka. Naenda kwa mtu wangu, kwa maana hiyo sitakuwepo hapa. Umenielewa?
Yeah, nakuelewa.
Huo ndo muda wa wewe kutumia hiyo fursa. Sijui tunaelewana?
Hebu mbona kama sikuelewi vizuri, nataka kumaanisha nini hapa?
Okay, sawa. Dadangu hapa akirudi hawezi kufunga mlango mpaka mimi nirudi.
Okay, kama naanza kuelewa hivi.
Utaichukua ifunguo utafungulia mlango wa chumbani. Sidhani kama na leo mpango wetu utashindikana.
Leo siwezi kufeli bwana.
Kweli?
Kweli, niamini shemeji.
Unaniahidi?
Niamini.
Usiniangushe.
Wewe usijali.
Sawa, tuwai basi. Maana unamjua dadangu alivyo.
Poa, twende.
Nyaki, fungua mlango. Nyaki, ina maana kukusaidia kote haya ndo malipo yangu Nyaki. Nyaki, fungua mlango. Nyaki, najua unanisikia vizuri huko ndani. Na unajua ni jinsi gani nilivyo na uchungu wa kumpoteza dadangu. Naomba uniambie dadangu umempeleka wapi? Nyaki, niambie dadangu alipo endapo niweze nikamuona. Fungua mlango Nyaki, naomba niambie dadangu yuko wapi? Msaada wangu wote kukusaidia leo ndo unanifanyia haya Nyaki. Si ungeniambia mapema kuliko unachonifanyia sasa hivi, unaniwekea tu machungu moyoni mwangu Nyaki. Fungua mlango basi. Kwa unielewi ninachokiongea? Unisikii ninavyogonga mlango Nyaki? Fungua mlango. Asante. Nashukuru. Tutajua na polisi.